Dawa za kulevya ni kemikali ambazo zikitumiwa hubadilisha mfumo wa fahamu na kuleta mabadiliko katika fikra, katika hisia na katika tabia ya yule mtumiaji. Tatizo la dawa za kulevya kwa maana ya matumizi ni makubwa. Tafiti iliyofanyika katika mikoa 12 ya Tanzania bara imeonyesha kwamba waliohojiwa wengi walikuwa wanasema matumizi yanaongezeka, na hawa ni wale watumiaji pamoja na wale watoa huduma nao wamekiri kwamba tatizo linaongezeka. Na ukiangalia bangi ni dawa inayotumika zaidi ikifuatiwa na heroin, halafu inafuata na mirungi. Halafu uhalifu unaotokana na matumizi ya dawa za kulevya nao umekuwa ukiongezeka. Vile vile kuna idadi ya hawa wauzaji wadogo wadogo hao nao imekuwa ikiongezeka. Athari anazozipata huyu mtumiaji mwenyewe, na anapata athari za kiafya, ndio, kwa sababu anaingiza kemikali mwilini. Hiyo kemikali inaenda kuharibu mfumo wake wa akili, wa fahamu, na hivyo anapata matatizo ya afya ya akili. Anapata matatizo ya viungo muhimu katika mwili wake, mapafu, figo, moyo. Kwa hiyo yote yanakuwa katika hatari. Kwa wale watumiaji wa kutumia kwa njia ya kujidunga, uwezekano mkubwa wa kupata overdose au vifo vya ghafla huwa ni mkubwa sana kwa huyu mtumiaji. Matibabu yapo ya aina mbalimbali na kila mtu anaweza akaja na aina matibabu, lakini kwa Tanzania serikali imekuwa ikielekeza sana watu wa namna hii ni watu ambao wanastahili kupata tiba, kwa sababu hawa wameshaharibikiwa uwezo wao wa kufikiri, lazima wawepo na unasihi, yaani ushauri, ili waweze kujirudi na kuwa watu wa kawaida. Kwa hiyo zipo tiba aina ya methadone mathalan inatumika kumrejesha huyu mtu ili aweze kuwa na ubongo ambao umerudi katika hali yake ya kawaida ili aweze kuendelea.